Mpenzi wako wa kwanza ni nani? Anatakiwa kuwa Mungu, sio huyo mume wala mke wala mchumba wala chochote. Na ndio maana ukiweka mapenzi makubwa juu ya kitu, Mungu anakiangalia kama Mungu mwingine. Anatoka kuwepo mara pale, anakuacha na hicho ambacho unakitazama, kwa sababu too much of love, kitakachozaliwa ni kuabudu. Amen, umenielewa? Ukiwa na mapenzi makubwa mbele ya kitu, lazima uanze kukipa nafasi ya ukubwa kuliko wewe. And that's why utaumia kama unachokipenda kikikuumiza kuliko chochote. Amen, haleluya. Kwa Mungu anataka utengeneze mapenzi ndani ya moyo wako. Haya mapenzi umpe yeye. Aombe Mungu, mimi nakupenda, sina chochote kinachokulingana, hakuna anayezidi jina lako, manake wewe jina lako linashinda hata nililonalo mimi. Utawale hapa, uingie hapa. Kitakachomfanya Mungu akusikilize, ataangalia ndani ya moyo wako kuna upendo wa aina gani kuhusu yeye. Amen. Na mapenzi utakao kuwa nayo kwa Mungu sio kwa maneno, inaanzia moyoni. Ni ile hofu na utiifu na unyenyekevu utakao kuwa unatembea nao na umeujenga ndani yako, alafu unamlingana yeye. Haleluya, haleluya. Nimekuwa natazama, ukisoma Biblia, mapigo ambayo Mungu aliyatoa kwa watu ni kwa sababu walikengeuka, walienda kinyume na mapenzi yake. Una kipigo ambacho uko nacho ila haujakijua, ila unahisi ni kwamba kuna watesi wanakutesa, ila kinachokutesa unatakiwa kitazame, hiki kina asilimia kama sio 80 basi ni 90, 10 ndo za wachawi. Umeua mapenzi ya Mungu.